Niendelee kukupongeza kwa juhudi na harakati mbalimbali za kimaisha ambazo unaendelea kuzifanya. Uhali gani na unaendeleaje? Karibu Wolfs Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza kabisa tunasikilizana, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaendelea kuzitoa hapa. Bwana, hii leo mapema mabingwa watetezi wa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans, ambao baadhi ya mashabiki wao wapo sasa hivi safarini kuelekea kule nchini Kongo kwa ajili ya kutazama mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe. Young Africans hii leo wameweza kumtambulisha beki wa kulia Israel Patrick Mwenda ambaye aliyewahi kucheza katika klabu ya Simba, baadaye akatimkia katika klabu ya Singida Black Stars, na huko ndiko ambako aliweza kutoka akisajiliwa kwa mkopo kutoka katika mabingwa hao watetezi wa nchini Tanzania kwa takribani miezi 6. Kijana huyo Mtanzania ni mmoja wa usajili ambao umeweza kupewa pongezi nyingi sana kwa baadhi ya wadau wengi wa soka, wengi wakipongeza kutokana na eneo hilo ambalo Young Africans pengine walionekana kustruggle zaidi, hasa wale wachezaji wao muhimu katika eneo hilo wakikosekana uwanjani. Hivyo Israel Patrick Mwenda huenda anaenda kutibu kidonda hicho na kuwa mbadala sahihi wa wachezaji hao ambao wakikosekana basi timu inaonekana kwenye mapungufu makubwa. Lakini kuna maneno ambayo ameweza kuandika afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe baada ya usajili au utambulisho wa mchezaji huyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Ali Kamwe aliweza kuandika ya kuwa karibu kwenye familia ya mabingwa the specialist Israel Patrick Mwenda, hapa Jangwani utasalimiana na kila mchezaji mkipambania Yanga Sports Club yetu. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hayo ndo maneno ambayo ameweza kuandika Bwana Ali Shabani Kamwe. Sasa imewachanganya watu kidogo, ni kwamba huko alikotoka Israel Patrick Mwenda alikuwa asalimiani na baadhi ya wachezaji au vipi? Haya, tusubiri tuone. Au ndio mbwembwe zenyewe hizo za usajili. So unajua tena mchezaji akishasajiliwa katika klabu, hasa hizi klabu kubwa, kunakuwa na maneno maneno, tunasema nakshi nakshi kwa ajili ya kupamba usajili huo. Wolves Sports Media hii, asante kwa wakati kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.